Kimeumana. Ati anajigamba kwamba alishinda alternative government. Hebu wekeni watu wa vuvuzela chini, nataka hiyo sauti isikike kwa Ruto. Ati Ruto anasema alitushinda kwa uchaguzi mdogo wa viti vinne. Sisi tuliamua, sio si wajinga, sisi hatuna mambo hayo. Yeye Ruto alikuwa anashindana na yeye peke yake. Sisi hatukusimama ati kwa nguvu kuangalia vitu vidogo kama huyu mmoja alinunua huko Isiolo akanunua. Sisi tunangojea kumpeleka nyumbani wote pamoja na kina Susan Kihika wake wote hawa. Wangapi wako tayari kumpeleka Ruto nyumbani? Kwa hivyo akishindana peke yake asiaja kuingilia ati ndugu huyu anasema ati JB alimshinda. JB, hakuna mambo kama huyu. Ruto alikuwa anashindana na Ruto peke yake. Tungojee mwaka ujao tumng'oe na mizizi yote. Ya pili na ya mwisho kwa sasa, wenzangu waongee. Ruto, nilikuwa nikisema kimeumana. Saa hii tukiwa hapa, bomu zinalia, zinalia nchi inaitwa Iran. Trump ameamua vita kwa sababu ya uhuni, kwa sababu watu wa Iran walijitokeza maandamano kama vile vijana wetu walijitokeza hapa Nakuru na wakauawa wengi. Wakajitokeza watu wa Iran, walikuwa wakidhani kama ile dunia ingine imesahau vile wao walijitokeza. Sasa inaonekana Trump amesema watu wa Revolutionary Guard waweke mizigo chini, waweke silaha chini ama watamalizwa. Kwa hivyo dunia imekuwa wazi. Wewe kama unanyanyasa watu ambao wanatetea haki zao, siku zako zitakuja hivi karibuni. Ruto huyu anauza passport ya Kenya, amepeana passport kwa wahuni ambao wanaua halaiki upande wa Darfur. Huyo ni yule Ruto pengine anaamini mauaji halaiki. Na tukiwa hapa Nakuru Rift Valley, Ruto usijaribu kutoa, usijaribu kutoa useme ati kama watu wa Nakuru, kama jamii fulani haipigii wewe kura, ati utaweka madoadoa. Ujue ukijaribu hiyo lugha tena Ruto, wewe utaenda ICC direct. Ni lazima watu wa Kenya, na ndio mimi nikatoka wakati ule 2007. Hebu weka vuvuzela chini, vuvuzela, vuvuzela, punguza. Hii naongea ina maana sana. Ndio mimi nimejitokeza mapema, tushikamane na ndugu Riggy G tuhakikisha usalama wa nchi. 2007, kumbukeni, mimi nilijitokeza nikashikana na Kibaki, ndio Ruto akaacha kuua watu Rift Valley. Ni kweli si kweli? Safari hii tumeungama mapema. Mwananchi wa Kenya ako na haki kuishi mahala popote, katiba inasema hivyo, bila kudhulumiwa. Huwezi kusema huku watu ni madoadoa na ni kwao nyumbani. Kwa hivyo musiwe na hofu, watu wa Rift Valley, pigeni kura kwa alternative, United Alternative Government, ndio Ruto huyo aende akalale akapumzika kabisa. Hatutaki mambo yake tena. Harambee! Harambee! Asante sana ndugu Riggy G.
Asante, tuko na.